Mkoa huu wa Ruvuma ni moja kati ya mikoa inayozalisha chakula kwa wingi sana, zao kuu likiwa ni mahindi, pamoja na kuwa na maghala makubwa ya vyakula ya taifa ambayo ni hazina iwapo kutatokea majanga ya njaa au ukame. Bado taifa lina kumbukizi isiyofutika ya mwaka 1973 ambapo taifa lilikumbwa na ukame mkubwa sana ulioleta wazo kwa rais kipindi kile hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuteua mkoa huu kuwa sehemu salama ya uhifadhi wa vyakula.
Haya maghala ni idara au tunaita executive agencies, wakala wa taifa wa hifadhi ya chakula, tunaita NFRA. Lakini historia ni ndefu kidogo, kwa sababu historia inaanzia nyuma huko kutokana na majanga ya njaa, majanga ya njaa ya ukame. Umeelewa? Majanga yako mengi, inaweza kama mafuriko, ukame, hata vita nalo ni janga. Kwa hiyo hii ni hifadhi ya chakula kwa ajili ya janga lolote litakalotokea kwenye jamii, na historia yake inaanzia mwaka 73. Kulikuwa na njaa kali sana mwaka 73. Nchi iliathirika na ukame kwa kiasi kikubwa, karibu nusu ya nchi ilikuwa na ukame. Kwa hiyo ndipo lilipokuja wazo lile la kuanzisha SGR, Strategic Grain Reserve, ambayo evolution yake inaanzia hapo. Wakati huo iliitwa SGR, ikaitwa FSD, and Food Security Department. Lakini kwenye kuboresha usimamizi ule uendeshaji, ndo ikaonekana kwamba kuna haja kuwa executive agency, ndo leo tunaita NFRA, National Food Reserve Agency. Sasa huko nyuma ilikuwa na usimamizi tofauti kidogo, ilikuwa haijulikani kwa sababu ilikuwa ndani ya NMC. Unaelewa? Ilikuwa ndani ya NMC. NMC ni kama vile ilikuwa kama idara hivi ndani ya NMC. Lakini ilivyokuja kwamba haya mashirika ya umma yanafeli, yanakufa, ikawa kwamba SGR haiwezi kufa na NMC. Kwa hiyo ikatenganishwa NMC na SGR. Kwa hiyo ikaitwa Food Security Department. Hapa kuna maghala 6, alafu na zile silo zile. Hizi silo ni mradi ambao ndo bado haujakamilika, ndo unajengwa sasa hivi. Kwa hiyo ukiondoa kule, huku kuna uwezo wa kuchukua tani 29,000. Unaelewa? Unaweza kuchukua tani 29,000. Ukijumlisha na kule, nafikiri kule ni tani 45,000. Kwa hiyo ukijumlisha unapata kiasi gani tunaweza tukahifadhi. Na hiki kinachohifadhiwa hapa ni kile kilichovunwa mkoani Ruvuma. Na hiki kinachohifadhiwa, kinachonunuliwa hapa mkoani Ruvuma ni kile kilichovunwa cha ziada. Kwamba kama kisiponunuliwa basi wananchi wamevuna ziada wataweka wapi? Unaelewa? Chakula wanacho cha kutosha, sasa kile ziada ndo wanachouza, ndio hiki tunakiweka hapa. Haya maghala sisi tunaita kanda, tuna ofisi 8 za kanda nchi nzima. Moja ni hii hapa ya Songea, ipo Makambako hapo, iko Dar es Salaam tunaita kanda ya Kipawa, iko Dodoma tunaita kanda ya Dodoma, iko kule Kizota, iko Arusha, iko Shinyanga, Sumbawanga na mkoa mpya wa Songwe. Utazikuta hizi ghala. Lakini hivi vihenge utavikuta hapa Songea, utavikuta Arusha. Ukienda pale Arusha Njiro hilo utavikuta maghala, lakini vihenge utavikuta vimejengwa Babati, mkoa wa Manyara. Lakini sijataja kwa sababu sio kanda yenyewe, ni sehemu ya kanda ya Arusha. Kwa utavikuta Dodoma, Shinyanga, Mpanda, Songwe na Makambako. Unapata sasa hivi kuna recruitment inaendelea pale Mpanda kwa sababu ujenzi umeshakamilika. Kwa hiyo kwenye kukabidhi sasa lazima wa train wale staff. Kwa hiyo kitu inaendelea kule.
Hii hifadhi yote kwa ujumla inapokuwa imekamilika ina uwezo wa kuitosha nchi kwa muda gani? Ni miezi 3. Yaani sio ya kimkoa, kwa sababu yani kwa mfano ukichukulia mkoa wa Ruvuma ni mara chache sana utasikia hapa kuna njaa. Unaelewa? Lakini chakula kiko hapa. Lakini kuna maeneo ambayo unakuta wakati fulani wanavuna sana, lakini wakati fulani pia wanakuwa na ukame au wanakuwa na mafuriko au wanakuwa na nini. Yapo maeneo ya namna hiyo. Eneo kama Manyara, maeneo ya Manyara, Shinyanga, wapi, wanaweza kuvuna mara tatu, yani miaka 3 mfululizo. Lakini baada hapo kutokea ukame. Sisi tunakihifadhi hapa, lakini tunasubiria ni wapi ambapo tutaambiwa kuna upungufu. Kama kuna upungufu ni Singida, basi kinapelekwa huko. Ni wajibu wa kila familia kutunza chakula, lakini kuna mazingira ambayo hata pamoja na kutunza chakula bado tena inaweza ndo kuna kitu kinaitwa dharura. Songea inazalisha vyakula vingi sana, mahindi, maharage, njegere, sijui vyakula ni vingi kwa ujumla Songea. Lakini inafika muda kuna disaster zinapita, kuna nini sijui upepo, mvua za upepo nini zinaezua majumba, zinaharibu hata hicho chakula kilichotunzwa, and then inatakiwa wasaidiwe. Inatokea mara nyingi tu, unaelewa. Kwa hiyo cha maana kwamba wananchi waendelee kufanya kazi kuzalisha chakula kama ambavyo moyo waliokuwa nao siku zote, na waendelee kuzalisha kwa tija, kwa kujifunza kila siku, sababu kuna mabadiliko ya teknoloji na nini, kwa sababu unajua sasa hivi chakula kinazalishwa kwa gharama kubwa sana, lakini kadiri muda unavyoenda, watafiti wanafanya kazi, wanagundua simple technologies ambazo zinarahisisha gharama za uzalishaji and then na kuongeza uzalishaji. Huku Songea ni geographically ni sehemu, ni mahali ambako ni mbali sana kwenda kwenye masoko. Unaona? Mbali sana kwenda kwenye masoko. Na mahindi yanazalishwa popote pale. Umeelewa? Kwa hiyo unajikuta mara nyingi mahindi ya Songea yanatokea kwamba yenyewe kufika kwenye soko yanakuwa ni ghali, kwa sababu kuyatoa Songea mpaka uyafikisha mahali ambako actually ni marketable, unakuta already mengine yanayozalishwa yanayopatikana maeneo ambayo ni jirani yameshafika kwenye soko kwa bei. Kwa hiyo gharama inakuwa ndogo kidogo. Si kama nafikiri nimeeleweka. Kwa hiyo ununuzi wa hapa si wa ushindani sana, kwa sababu hata wanunuzi wanaoenda kule kwa mkulima wengi wananunua kwa ajili ya kuja kuuza huku serikalini. Umeelewa? Kwa hiyo matokeo yake sasa inakuja kutengeneza ugumu wa ununuzi. Idara hii inapokuja kununua, agency, wakala unapokuja kuanza kununua, unakuta kile kilichopangwa kununua ni kidogo, lakini kilichoko kwa wananchi huku ni kikubwa. Kingine baadhi kiko kwa wafanyabiashara, baadhi kiko kwa wakulima. Unaelewa? Sasa kwa sababu ni kidogo, basi wakala unalazimika kununua hiki kiasi kidogo kutoka kwa wakulima pase na sio kwa wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara wana sources nyingi. Hiki kiasi mnachokiona hapa ni kidogo kuliko kile ambacho kiko nje huko. Kuna maghala mengine watu binafsi tumeyakodi huko, tumehifadhi kiasi kikubwa zaidi kuliko hiki. Unaelewa? Tumekodi maghala watu binafsi. Kuna ghala liko huko chini huko, ghala la mbolea TFC, kuna tani nyingi tu. Kuna maghala yako huko chini bondeni huko ya watu binafsi tumehifadhi huko. Ukijumlisha ni kiasi kikubwa kuliko hiki unachokiona hapa kwenye ghala zetu hizi. Unaelewa? Kwa hiyo changamoto kubwa sana ni nafasi ya uhifadhi. Ndio maana nakuta ilibidi tufanye ile upanuzi wa mradi huo. Sasa unakuta kama hivi sasa hivi pamejaa. Ina maana kwamba hiki kilichopo kama kisipotolewa kwenda sehemu nyingine, kama tunahitaji kununua, hamna mahali pa kuweka. Unaelewa? Hamna mahali pa kuweka. Ghala za watu binafsi zimejaa na za kwetu zimejaa. Kwa hiyo kimsingi hamna mahali pa kuweka mazao mapya. Sisi sio kwamba ni marketing tu, watu lazimiki kuuza. Tunauza ni kwa sababu pengine aidha kuna mahitaji. Tunauza pale ambapo kuna mahitaji. Yaani tukiona bei zina mahali kama Dar, ukiona bei za unga zimepanda, Na mahindi sokoni kule Tandale imepanda, ndipo sisi tunamwaga kwetu mzigo wetu pale. Unaelewa? Lakini kama kuko kawaida hatulazimiki kuuza. Hii ni reserve, yani sio kwa ajili ya soko. Ila tunauza tu kwa sababu pengine kama hivi ambavyo nazungumzia nafasi, nahitaji ku create nafasi ili kupokea mazao mapya, basi naweza nikahitaji kuuza. Hapo ndo soko linaweza ikasumbua kwamba katika muda huo wanunuzi hamna. Unaelewa? Lakini kwa sababu tu tunataka kuwahudumia wakulima kwamba kile kilichovunwa kipate soko. Vinginevyo tusipoingia sokoni hapa kununua haya mahindi, tutakuta mkulima anauza shilingi 150, 200, kitu ambacho ni hasara kwa mkulima. Umeelewa? Kwa hiyo sisi lazima ku empty hiki kiasi kilichoko hapa ili tutengeneze nafasi kwa ajili ya kupokea yale mavuno mapya. Rai yangu kwa wananchi ni kwamba wawe wavumilivu pale ambapo panatokea mapungufu, kwa sababu resources tulizonazo hazitoshi, rasilimali fedha hazitoshi, vifaa havitoshi, hatuwezi kumfikia kila mtu kwenda kununua mazao yake, na kiasi kinachonunuliwa ni kidogo, sio hatulazimiki kununua chote kilichozalishwa kilichoko kule sokoni, ila tunajaribu kupunguza kile kilichoko mikononi mwa wakulima, lengo likiwa ni kwamba mkulima angalau aweze kupata kurudisha gharama zile ambazo alitumia kuzalishia.
Sifa anazopewa Tausi na msanii nguli Mrisho Mpoto zilinirudisha miaka 20 nyuma, kipindi ambacho ilikuwa ukitaka kuja Ruvuma ilikupasa kushauriana kwanza na akili yako ili kukubaliana na hali ya usafiri iliyohusisha miundombinu ya barabara, aina ya magari kama sio matrekta, na hata viwanja vya ndege havikuwepo vyenye uhakika wa usalama. Ila kwa sasa ni mkoa wa kujivunia. Unaweza kuamua kuja wakati wowote kutokana na miundombinu imara na ya uhakika. Au ukiamua kuja kwa njia ya anga utafika kwenye uwanja huu wa ndege uliopo hapa Ruhuwiko.
Wanasema chema cha jiuza kibaya chajitembeza. Kutoka mjini nikimaanisha Songea pale City Center mpaka hapa nilipo kwenye uwanja wa ndege wa Songea ni takriban kilomita 9 tu unaweza kufika. Mtazamaji, tunapozungumzia utalii wa ndani ni pamoja na miundombinu, pamoja na uwepo wa barabara nzuri ambayo inawafikisha watalii kutoka mikoa mbalimbali. Unaweza kuja hapa kupitia Tunduma nikimaanisha Lindi, alafu unakuja huku Songea, ama unaweza kupitia Dar es Salaam, Morogoro, unakuja Iringa, alafu kuna kuja Njombe kidogo unafika Songea. Lakini kuna njia nyingine ya usafiri wa anga. Usafiri wa anga anamaanisha airport zetu, je, zina usalama kiasi gani? Je, watalii wanaweza kuzitumia ili kufika hapa? Je, Watanzania wengi wanajua kwamba unaweza kutumia njia ya anga ukafika hapa Songea raha mustarehe kabisa. Mimi naitwa Sande Temba, kama nilivyokuambia, chetu kitabaki kuwa chetu. Uwanja huu wa ndege wa Songea ni wetu, na hapa nimekutana na meneja wa uwanja wa Songea, uwanja wa ndege wa Songea, Jordan Mchami. Huyu ndio meneja hapa, ana mengi ya kutuambia kuhusu mazuri katika swala zima la utalii wa ndani, lakini hata utalii wa kimataifa. Jordan, nimekuja kwako hapa.
Naam, karibu.
Watanzania walikuwa na hofu labda kujua kwamba tukitaka kufika Songea Ruvuma kwa ajili ya kuona mazuri ya Ruvuma, labda kama barabara zinatatiza, je, anga ikoje? Hebu wathibitishie.
Kwa ufupi, inapotokea barabara zimekatiza, anga la Songea limefunguka, kwa sababu kwa sasa tuna ratiba za safari za ndege mara tatu kwa wiki. Shirika la ndege la ATC lenye ndege zake za aina ya Bombardier yenye uwezo wa kubeba abiria 76 inafanya safari zake mara tatu kwa wiki, siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Siku ya Jumatatu na Jumatano inatoka Dar inakuja Songea, inapita Mtwara, inarudi Dar. Lakini siku za Jumatano peke yake inatoka Dar inakuja Songea alafu inarudi Dar.
Wanasema uzuri wa ngoma ingia ucheze. Chetu ni chetu itakupitisha kila sehemu kwenye uzuri wowote ambao uko katika mji huu wa Ruvuma Songea, sisi tutakuonyesha. Hii ni moja kati ya tunu na sifa kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mamlaka viwanja vya ndege kuonyesha mandhari nzuri namna hii, ambapo tunaamini mtalii yoyote ukija hapa basi utakuwa kwenye mikono salama, safari salama pia. Tuutumie uwanja huu, tunakwenda kuona baadhi ya maeneo ili mradi tu wewe ujue kwamba Songea ina uwanja mzuri wa ndege. Tunaweza kusema pia uwanja wenye hadhi ya kushusha ndege yoyote ile kutokana na ukubwa stahiki hapa. Twende Jordan. Hii ndio sehemu ya
Uwanja wa ndege hasa unaanzia hapa. Hili ni mita 60 kwa mita 30. Tunasema ni eneo la usalama. Stopway. Ndege ikishatua, kwa mfano imetua, labda kama gari imefunga breki, imegoma, iserereke kwenye eneo lenye usalama. Haitaki kuserereka kwenye nini? Yaani sehemu ambayo haijashindiliwa, manake ina possibility ya kuzama ipo.
Inaenda kunini? Yes.
Yes. Kwa hiyo tunasema sisi ili eneo hili linaitwa strip. Ili eneo la majani hili. Yaani hili sio kama la mtaani kule unaweza kulima. Hili eneo lenyewe limeshindiliwa. Tunasema hii yes kwenye majani.
Huko kwenye majani.
Yaani kumeshindiliwa kupo kama hapa. Yaani tofauti yake ni hapa pana lami, kule hakuna lami. Maana yake sometimes ndege inaweza katua kule for emergency.
Yaani ikatua kwenye majani. Kwa hiyo hakuna kutitia manake.
Hamna kutitia. Ikitua kule hamna kutitia.
Inaweza kurudi tena baba ya
Inaweza karudi. Haniulize swali. Kwa nini ndege inaweza katua kule?
Ya, kwa nini?
Sometimes ndege inavyotua labda matairi yamegoma kutoka. Tunasema ndege kama matairi yamegoma kutoka haitaki kutua hapa kwa sababu damage itakuwa ni kubwa. Yaani ile collision ile. Hasa tunasema ikitoka kwenye majani, nadhani wewe unaweza kuelewa. Ikitoka kwenye majani kuna possibility kubwa ya kufanya ya kuserereka.
Kuserereka.
Ikiserereka kutumia tumbo.
Tumbo.
Kwa damage to aircraft inakuwa ni low. Upo hapa. Kwa hiyo utakuta
Kwa hiyo hata moto inawezekana usitokee kwa sababu hakuna msuguano.
moto hauwezi kutokea. Hakuna msuguano mkubwa he. Kwa hiyo hapa na maana ukiwa na msuguano collision kubwa na possibility ya moto ni kubwa. Kwa hiyo tena tofauti ya ndege kutua hapa na kule kwenye mashamba, maana yake kule kwenye mashamba ndege inafanya nini? Inazama sasa.
Inazama, yes. Na hapa ndio mwanzo wa ndege ama mwisho wa ndege eneo hili?
Hapa tunasema hii barabara yetu ya kutua ndege, tunasema barabara ya kutua ndege na kuruka ndege, maana ndio hiyo hiyo. Hii ina majina mawili. Ukitoka huku inaitwa runway 14. Na ikitokea huku inatua kupitia hii barabara hii ya kutua ndege tumeibatiza jina.
Yaani ndege ikitoka huku inakuja rap hapo.
Inaitwa runway 14. Na hatujabatiza tu kama unaweza kumuita Sijoni Juma, no. Kitaalamu. Tukitazama ile mduara una mita 360. Sawa? Kwa hiyo ukienda upande wa pili inaitwa runway 32. Runway 32 maana yake ukitazama ule mduara nadhani unasema mzingo wa dunia. Maana yake upande huu ni kwenye degrees 320. Wakati huku tunasema runway ya 14 maana yake huku ni degrees 140. Tunachofanya tunaikata ile zero, tunabakisha zile 2 digit za mwanzo ndio tunaibatiza. Kwa hiyo tunasema kiwanja chetu kina barabara za kutua na kuruka mbili. Ndege inaweza katua au kurukia upande huu.
Haya, kwa hiyo manake ni kwamba ikiwa hewani wakati nataka kutua inaweza kutulia hapa.
Tunasema barabara ya kwanza. Yes, ndio. Inaweza katulia hapa.
Tena ikaenda.
Ikaondokea kule.
Na inaweza ikatua kule ikaondokea hapa.
Ikaondokea hapa.
Kule kuna sehemu pia ya kutua.
Kuna vitu viwili. Hii barabara kilichopo hapa ndio hicho hicho kilichopo kule mwisho.
Upande wa pili.
Hii mistari hii tunasema ni threshold marking.
Hii hapa.
Threshold marking ni eneo maalum ambalo linamuonyesha rubani ya kwamba hapa ni mwanzo wa kutua ndege.
Ama ni mwisho wa mwisho ili upae.
Inaweza kawa ni mwisho uli upae. Kwa ndege inapotaka kuruka haitaki kupitiliza hapa. Ikipitiliza hapa maana yake ni danger.
Kwa piga ua wakati imetoka kule spidi ikifika maeneo haya.
Yes. Na huko haitaki kufika.
Inatakiwa
Before this strip, before mistari ilishaondoka.
iwe tayari ishaondoka hewani.
Na mara nyingi inaondoka hata nusu ya barabara.
Yaani ndege hii barabara tunasema ina mita 1860. Inaweza karuka hata kwa nusu yake, mita 900 inaruka. Kwa hiyo ukikuta ndege inakuja mpaka huku, hiyo ni danger. So maana hapa ni pafupi hapa.
Ni pafupi.
Kuna possibility ya kupitiliza.
Kupitiliza ya.
Kwa hiyo ndege inatakiwa isha take off muda mrefu. Kwa hiyo hii kwa ufupi ni alama sana sana zinazomuonyesha rubani aliyopo juu ya kwamba hapa ni mwanzo wa nini? Wa barabara. Unaweza ukatua anywhere from here kwenda kule.
Kule.
Hutaki kutua behind these lines.
Okay.
Na ku take off kama nilivyokuambia, anatakiwa take off mapema kabla ya kuja kufika huko.
Kila nisikiapo midundo ya ngoma hiyo ya Lizombe, akili inarudi nyuma kwenye miaka ya 1980 ambapo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma marehemu Lawrence Mtazama Gama alipounganisha nguvu kwa wachezaji wa timu za mashirika na kuunda timu ya soka ya mkoa yenye hadhi ya kichifu ya Majimaji ya Wanalizombe. Timu kubwa za Simba na Yanga hazikuweza kuizuia timu hiyo iliyotoa ubingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara mbili mfululizo. Nilipokaa mkekani hapa kijiwe Lizombe, nikakumbuka majina ya wachezaji wakongwe waliouletea sifa mkoa wa Ruvuma miaka hiyo ya 80, akiwepo Kevin Haule, Isihaka Majaliwa, John Kabisama, Peter Tino, Celestini Sikinde Mbunga, Madaraka Suleiman, Octavian Mrope, Steven Nemes na wengine wengi. Kwa sasa timu hiyo iliyotumika kuutangaza mkoa huu kiutalii imepotea katika uso wa michezo. Mpiga filimbi wako Sunday Mwana wa Temba, nilitaka kujua chanzo cha anguko la Wanalizombe Majimaji Sports Club.
Pamoja na sifa nzuri ya mkoa huu wa Ruvuma kwenye vivutio vya utalii, shughuli za kijamii na kundi kubwa la vijana wao wanajishughulisha na masuala ya ujasiriamali kwa kutumia pikipiki na maanisha bodaboda. Ndio shughuli nyingi ambazo zinaonekana vijana wengi wanafanya kuingizia kipato. Lakini mkoa wa Ruvuma ulikuwa unasifika kwa swala la michezo, nikimaanisha ukitaja mkoa wa Ruvuma ama Songea, basi kulikuwa na timu maarufu ya Majimaji ya Songea, Wanalizombe. Hapa nimekuja kwenye kijiwe chao Chetu ni Chetu, naangazia kila kona, kila wigo kuhakikisha kwamba nakujuza wewe Mtanzania, wewe mtazamaji wa kipindi hiki kujua mengi kuhusiana na Ruvuma ama Songea. Hawa ni wadau tu ambao nimewakuta kwenye kijiwe hiki cha Majimaji, lakini kwa bahati nzuri nimekutana na katibu ama kaimu katibu mkuu wa chama cha soka mkoa wa Ruvuma, Bruno hapa. Ni Bruno umesema eh?
Bruno Jacob Ndimbo.
Bruno nani? Bruno Jacob Ndimbo pamoja na wadau wengine na marafiki. Bwana Bruno, kama nilivyosema, Chetu ni Chetu ni kipindi ambacho kinaangazia ama kina jicho pana, tunaweza kuzama popote pale.
Sawa
Sasa tumekuja hapa, bahati nzuri tumekukuta, tunatazama mkoa wa Ruvuma kwa upande wa michezo. Hebu tuambie hali ikoje kimichezo kwa ujumla, kabla tujazamia kwenye mpira ama mchezo pendwa wa mpira wa miguu.
sawa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa na kuweza kuonana na nyinyi wenzangu, na pili nishukuru kamati ya utendaji kwa kuniteua. Mimi ni mjumbe nilikuwa mjumbe wa vilabu wa mkoa wa Ruvuma, na ndipo nimeteuliwa baada ya matatizo kidogo ya uongozi, nikateuliwa kuwa kaimu katibu mkuu. Kwa kweli tumekuwa na shida katika vilabu vyetu vya mkoa wa Ruvuma, kwamba tulikuwa kwenye ligi kuu, tumeshuka ligi daraja ya kwanza kwa Majimaji, tumeshuka mpaka tuko daraja la pili, na hata sasa tunaposema Majimaji haipo kwenye hali nzuri huku daraja la pili.
Uko daraja ya pili huko.
Kwa hiyo tunajaribu kupambana kuona kwanza timu ya Majimaji inabaki kwenye ligi daraja la pili ili tuweze kuona mwakani tunaenda mbele. Tuna vilabu vingine, tuna kilabu cha Korosho ambaye naye kipo ligi daraja la pili, lakini yeye kinafanya vizuri. Kwa hiyo pia tulikuwa hapa na mashindano ya mabingwa wa mikoa RCL ambaye yameisha juzi tarehe 25, tarehe 12 yameisha.
Na tulikuwa na timu yetu hapa ya mabingwa wa mkoa Mbinga United, lakini hatukuweza kufanya vizuri, tulishika nafasi ya tatu. Nafasi ya kwanza walichukua timu ya Mbeya City Boys, City Gold ya Mbeya, na nafasi ya pili ilichukua Silence Ocean ya Dar es Salaam. Kwa hiyo mheshimiwa, kweli mkoa wa Ruvuma una vipaji vingi, lakini kidogo shida yetu kubwa ni wadau wamerudi nyuma kuisaidia timu ya Majimaji.
Unavyozungumzia wadau unamaanisha watu gani? Sababu nikiangalia mkoa huu una wafanyabiashara wengi, maduka yako mengi, bado taasisi za serikali zipo nyingi, taasisi binafsi ziko nyingi. Wadau gani hao ambao unasema wamerudi nyuma?
Hao wadau ninajumuisha wote, wafanyabiashara, wafanyakazi, marafiki, serikali, nini. Kwa kweli imekuwa wamerudi nyuma kidogo kutokana na maendeleo ya timu yenyewe imekuwa ni shida. Kwa hiyo sasa hivi ndio karibu tunajaribu kuwarudisha tena ili tuwaone kama wanaweza kweli kuisaidia Majimaji irudi kwenye, na tupo kwenye mchakato kwamba Majimaji kuibadilisha kuwa kampuni. Tulimuomba Mheshimiwa Waziri wa Utalii na Utunanii kwamba atusaidie ili kwamba timu hii kuiweka kwamba kuwa kampuni, na kwa sasa hivi ipo kwenye mchakato huo, na tunafikiri kama Mungu atatusaidia tukiipeleka timu ya Majimaji kwenye kampuni tutarudi ambapo wapo wenzetu.
Okay, labda kimkoa sasa tuzungumze kimkoa kwa sababu tunataka pia michezo iwe sehemu mojawapo kutangaza mkoa wa Ruvuma. Tusitazame tu mpira wa miguu, labda michezo mingine ina nafasi gani katika kuhakikisha kwamba Ruvuma yetu inatambulika kitaifa na kimataifa pia?
Kwa kweli kwamba hapa kwenye michezo mingine tumekuwa wavivu kidogo. Tumeangalia sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kuna michezo mingine, kuna timu za basketi, kuna mbio, kuna nini, lakini basic kubwa hapa nini tumekimbilia kwenye mpira wa miguu, na pili tulijisahau sana tukakimbilia kwenye timu ya Majimaji tu. Sasa hivi ndio tumeshtuka tukaona kwamba kumlea mtoto mmoja sio vizuri, lazima uwe na watoto wengi. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia tuna Majimaji sasa hivi, tuna Korosho, tulikuwa tunajaribu naye hiyo Mbinga United, ambayo zote kwamba nini kuzisogeza ziende juu. Kwa hiyo hilo ndio kubwa kwa kweli. Hii michezo mingine bado kidogo hatujafanya nguvu, kuwekeza nguvu ili na yeye kuonekana kwamba ni kivutio mojawapo katika mkoa wa Ruvuma.
Okay, michezo mara nyingi huwa inatumika kama nilivyosema kutangaza mkoa, lakini hata kutangaza vivutio vya utalii ambavyo nadhani mkiwafuata labda husika ikiwepo Bodi ya Utalii Tanzania ama TFS ama TANAPA ama yoyote, anaweza kuweka nguvu yake kwenye timu ya Majimaji ama Mbinga ama Korosho. Labda kwenye mikakati yenu kama chama, wewe ni kaimu katibu mkuu, mmelitazama hilo ili mkoa utangazike kwenye vivutio vya utalii kwa kutumia wadau wengine?
Hilo tumelitazama na ndio tunaendelea kuwashawishi watu kwenye hilo. Kama hivyo ndio maana nikwambia kwamba tunajaribu kumshawishi mbunge wetu ambaye ndio waziri wa utalii na nini nini, kuona kwamba tunaweza kutangaza kama tuna kivutio Selous, tuna kivutio Ziwa Nyasa, tuna vivutio vingi tu nini, tuna makaa ya mawe na nini na nini, hivyo vyote kwamba Majimaji wakiweza kupata support na kuonyesha labda kwenye jezi kwamba makaa ya mawe yanapatikana Ruvuma, mbuga ya wanyama Selous inapatikana Ruvuma nini, nafikiri ni kigezo kimojawapo ambacho kitaipeleka Majimaji juu na pia kutangaza mkoa wetu kwenda juu.
Uwepo wa huu uwanja wa Majimaji ambao upo hapa karibu tuna kijiwe hichi cha Wanalizombe, labda unatoa hamasa gani kwa vijana wengi, kwa sababu nimeangalia hapa vijana wengi wapo kwenye biashara ya bodaboda kutafuta kipato. Inavyoonekana mpira huwaingizii fedha nyingi, ndio maana wengi wamekimbilia huku. Labda kuwepo uwanja unatoa hamasa gani kwa vijana sasa kujua kwamba mpira ni njia mojawapo ya ajira, lakini pia kutangaza mkoa wetu?
Kweli huu uwanja wa Majimaji ni kigezo kimoja cha biashara kubwa. Kama nilivyokuambia, tulikuwa na ligi hapa ya mabingwa wa mikoa, timu 8 zilikuwa hapa. Kwa maana hiyo kila timu tunategemea zilikuwa zaidi na watu 30 mpaka 38. Kwa hiyo tulikuwa watu wengi, watu wa bodaboda wamefanya biashara kubeba wachezaji, kubeba viongozi, wakina mama ntilie wamefanya kazi kuwapikia hao wachezaji na nini na nini. Ni fursa kubwa.
Unafikiri tatizo lilikuwa wapi? Mgogoro ni nini mpaka Majimaji ikashuka daraja kutoka ligi kuu ikaenda ligi daraja ya kwanza ambayo sasa hivi inaitwa sijui championship, ikaenda sasa hivi daraja ya pili, na umesema uko hali mbaya. Hii ikoje? Mgogoro ni nini hasa mpaka Majimaji ikaporomoka namna hii?
Tatizo mimi nafikiri kikubwa sio mgogoro, tatizo sisi wanachama na wadau tulijisahau kwamba hii timu ilikuwa inabebwa asilimia kubwa na serikali. Lakini ilifika wakati serikali walisema kwamba wanairudisha timu kwa wanachama. Hilo ndo lilipoanza shida.
Na hizi timu kama unavyozijua, hata Yanga, Simba nini, wanachama peke yake hawawezi kuziendesha hizi timu. Na nikiwa kwamba Majimaji kama sikosei ni timu kubwa ya tatu ama ya nne katika Tanzania hii. Ina sifa kubwa na ina jina kubwa na imefanya makubwa. Kwa hiyo hilo ndio lililotushusha sisi kwamba kusahau kwamba kesho serikali itaacha timu itatuletea sisi wadau. Na kama tunavyojua kwamba wadau wao wanapenda kushangilia sio kuchangia. Kwa hiyo hilo limetuumiza sana, na tukawa pia tukakimbilia kwenye viongozi na viongozi kwamba hivyo tulikuwa tunaamini kwamba labda mbunge akipita atatusaidia nani nini sisi, lakini si timu ni ya wanachama ambao sisi ndio wenye haki ya kuisaidia Majimaji, lakini tuliiachia hilo na hilo ndio ambalo limetuona, na mpaka sasa hivi tumegundua kwamba hilo sasa sio sahihi, kwamba hii timu wanachama kama wanachama ndio tumeshindwa. Ndio maana tukasema kwamba sasa hivi tuna mikakati ya kuona Majimaji na kuwa kampuni, watu wanunue hisa ili na sisi tuwe kama hizo timu zingine mbili kubwa ambazo sasa hivi na zenyewe zipo kwenye mchakato huo, na sisi tumeona tuende huko, ingawa tupo daraja la pili, lakini daraja la pili hatuzuii sisi kuwa kampuni. Kwa hiyo tunaomba wadau, tunaomba nini ili jambo litapopita kwa watu, kwa wadau, kwa viongozi kwamba waliunge mkono tuweze kufika huko ambako tunakokwenda, kwamba mpira sasa hivi sio ule wa zamani, mpira wa wapenzi, mpira wa wanachama. Sasa hivi mpira ni biashara, mpira ni kampuni, mpira ni wadau.
Labda kabla sijasikiliza maoni kutoka kwa wenzetu hapa ambao wapo kuhusiana na mkoa wetu kuimarisha kimichezo, ukiwa kama katibu sasa, kaimu katibu mkuu wa chama kikubwa kabisa cha mkoa, mfano sasa hivi unakutana na mkuu wa mkoa ama unakutana na viongozi ama waziri, hata waziri mwenye dhamana ya michezo, ukikutana naye unaweza kumwambia nini sasa kwamba ili sasa Songea Ruvuma irudi kwenye hadhi zake? Kipindi kile ukitaja Majimaji ya Songea, wakina Celestin Sikinde Mbunga, wale wachezaji wa zamani mimi nawakumbuka, ilikuwa hatari. Yaani katika zile timu Simba nakuja kupambana Majimaji unaogopa mtu, Yanga na Majimaji unaogopa, ilikuwa hatari kwenye uwanja huu. Unawaambia nini? Labda ungewaambia nini?
Mimi nicho kwamba nikikutana na waziri mwenye zamana ama mkuu wa mkoa ni kumuomba kwamba mpira ni uwekezaji. Kwa hiyo tungemuomba kwamba anapokwenda huko, anapopita huko nini nini, ni kuwekeza kwenye mpira, na mmoja wapo ni kuwekeza kwenye mkoa wetu na timu ya Majimaji. Kuna makampuni mengi, lakini ushawishi unatakiwa kwamba serikali iwe kitu cha kwanza na sisi wanachama tutakuwa watu wa pili. Kwa hiyo hilo kubwa sana kwangu mimi nilikuwa naomba nini hata waziri wenye udhamana ni kupata udhamini na kupata wadau ambao wanaweza kuendesha mpira kwa sasa. Nafikiri kwamba ukiona ligi kuu, kwa sababu sasa wana udhamini mkubwa, wana wanani wengi, kwamba inafanya vizuri, lakini hizi ligi zingine zimekuwa shida kwa sababu bado hawajapata udhamini wa kuendeleza michezo na mpira wa miguu Tanzania.
Mimi maoni yangu bado nipo katika uongozi wa Majimaji. Mkoa wa Ruvuma watu wanapenda sana mpira, hasa soka. Wanashindwa kuisaidia hii klabu ya Majimaji kwa sababu ya uongozi. Kwa sababu mtu anaenda kuomba mchango kwa mtu, anakwambia wewe mimi siwezi kukupa mchango. Sababu wapigaji ni wapo wengi sana sana, hasa uongozi wa sasa wa klabu yetu ya Majimaji. Sababu unafika stage ya wachezaji washindwa hata kupata chai asubuhi. Timu inaondoka hapo kwa kuungaunga. Sasa hiyo inaleta picha mbaya sana. Hatuwezi kufika mbali kabisa na hii timu yetu. Mimi mwenyewe ni mdau sana wa Majimaji. Huwezi kuamini sijaangalia mechi hata moja ya Majimaji. Kwa sababu nitakuja kuangalia mechi ya Majimaji mpaka uongozi ule kuwepo utoke madarakani. Hapo fair. Watoto wanajitahidi humu ndani, wachezaji wapo. Uongozi wa chama cha mpira unasimamia vizuri, ila wenyewe viongozi wanapiga sana hiyo pesa. Mimi mwenyewe siwezi kutoa hata shilingi 10 yangu saizi kumpa kiongozi pale, naogopa yeye hela haifiki. Kwenye 30,000 itafika shilingi 10,000, 20,000 imeenda wapi? Mimi kwa ya kwangu ndo hayo tu katika uongozi wa Majimaji, wabadilike, wao watu wema. Sisi tunaotaka mpira.
Naitwa Ayubu Kumbuka Makafya, ni mwanachama na mshabiki mkubwa wa Majimaji ya Songea. Ila mimi nina wito kwa viongozi wetu wa mkoa, kuanzia mbunge, mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, kuwa hii timu haihitaji fedha zao za mifukoni. Tunahitaji uwezeshaji, sababu wao wanaweza kuongea na makampuni ambayo yamewekeza katika mkoa huu ili tukapata udhamini ili timu yetu iepukane na njaa iliyokuwepo sasa hivi. Sababu mbunge ukimfuata yeye anajua tunataka hela yake mfukoni.
Kumbe sisi tunataka tuwezeshe hata kupata wadhamini ili timu iweze kujikwamua. Wabunge waliopita hapa alikuwa kuna mzee Lawrence Gama, alikuwa Emmanuel Nchimbi, walisaidia hii timu kwa kiasi kikubwa, ikawa inatangaza mkoa. Ila mbunge wetu wa saizi swala hili la kusaidia timu anakimbia sana, wakati yeye kwa nyasi pale kupo naye na zamana tuliompa sisi ndio tuliomchagua, ana uwezo wa kutusaidia timu ikapata wafadhili na wadhamini wa kuweza kuisaidia timu. Sasa yeye akifatwa watu wanajua, yeye anajua watu wanataka hela ya mfukoni, kumbe sisi hatutaki hivyo. Kutupa hela mfukoni kila siku hataweza, atutafutie watu ambao tunaweza kufanya nao kazi, kutangaza mkoa wake, ili hata yeye kwenye siasa hawezi kupata tabu kama hii timu inafanya vizuri, sababu watu wote watajua juhudi zake ndio inafanya timu ifanye vizuri. Anaweza kuangalia mfano kwenye mikoa wenzetu, kwa mfano mkoa wa Lindi, Kassim Majaliwa anapita bila kupingwa kwa sababu anaisaidia timu ya nani ya nyumbani. Kwa hiyo swala kusaidia timu ya nyumbani, wale washabiki wanaiona Simba, Yanga, kwa hiyo wanajua huyu ndio msaada mkubwa, kwa hiyo anakuwa na upinzani. Kwa hiyo haya, ukija Tunduru sasa hivi mkuu wa wilaya na wabunge wale wawili wa Tunduru wanakocheza Tunduru korosho, na wao wanakuja kila siku. Lakini sisi kwenye wilaya yetu hii tuna wabunge wanne, wa kuteuliwa wa viti maalum wawili, wa kuchaguliwa wawili. Tuna mkuu wa mkoa yupo hapa, tuna mkuu wa wilaya yupo hapa, lakini tunacheza mechi hapa uwanjani kama watoto yatima. Viongozi wetu hawatusapoti kabisa. Kwa hiyo tunaomba support yao.
Kwa majina anaitwa Sylvian Clement Ntara, ni mwanachama wa klabu ya Majimaji ambayo inashiriki ligi daraja la pili. Ili klabu ya Majimaji iweze kupanda ikafika ligi kuu yani NBC Premier League, kuna changamoto nyingi sana ambazo inabidi kuzifuatilia au kuzitatua. Tutazitatua kwa mpango upi? Kwanza inabidi vyama vya mpira ikiwemo chama cha mpira mkoa, chama cha mpira manispaa ambayo ndio mlezi wa klabu ya Majimaji. Kuna mambo ambayo inabidi chama cha mpira wabadilike, kwa maana kuilea au kulea klabu za manispaa ya Songea. Ziko changamoto nyingi sana za klabu Majimaji ambazo wamepitia ambako kufikia klabu hii kushuka daraja mpaka daraja la pili. Zikiwemo, kwanza niseme tu hizi klabu zinamilikiwa na wanachama. Wanachama wenyewe ndo kama sisi ambao niseme ni makapuku, hatuna pesa ya kuweza kuimanage klabu. Sasa ili klabu yoyote iweze kusurvive lazima iwe na vyanzo vya kupata pesa. Sasa klabu ya Majimaji chanzo chao cha kwanza kabisa kupata pesa ni kwa wanachama wa klabu ya Majimaji. Sasa kama ninavyosema, klabu ya Majimaji wanachama wake wengi wapo dhaifu hali, kwa maana kwamba kipato chetu ni kidogo sana cha kukidhi mahitaji ya familia na mambo mengine ya nyumbani. Huku Majimaji ni ile ziada ya pesa ambayo tunaitafuta huko mtaani, tunaweza kaita Majimaji. Sasa hela ziada ya mwanachama haiwezi kufanya Majimaji ikasurvive. Hiko ndio kitu kikubwa sana ambacho timu ya Majimaji imeweza kufanya vibaya mpaka huko chini, kwa sababu tegemezi kubwa la klabu ya Majimaji, mimi niseme tu kweli, ni wanasiasa. Wanasiasa yani ukimaanisha mbunge anayekuwa manispaa hapa ya Songea, mara nyingi ndio huwa anaweza kufanya kuisapoti klabu ya Majimaji au mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Sasa hivi ukizingatia serikali sasa hivi ina mambo mengi sana ya kufanya. Sasa na huku michezo nako ipo, lakini sio kwa asilimia kubwa sana. Nilizungumzia hapa swala la viongozi wa chama cha mpira wilaya, na wenyewe wana play part yao kuifanya hii Majimaji itoke huko iliko iende juu. Kwa namna ipi? Chama cha mpira wilaya inabidi waanze kutafuta jinsi gani klabu ya Majimaji itaweza kujitegemea yenyewe. Kuna haja ya kutafuta makampuni. Kuna makampuni mengi sana hapa nani manispaa Songea. Ipo kampuni za mambo ya makaa mawe, uranium. Yapo makampuni mengi sana ambayo kama Chama cha mpira wakienda kuomba ofisi ya mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, wakienda kuifanya yani Majimaji ikawa brand, wakaenda kaiombea misaada kadhaa, mimi na imani tu kupata. Lakini sasa naona vyama vya mpira hususan hiyo chama cha mpira manispaa wako nyuma sana. Yani naona wapo kwa ajili ya mambo mengine tu, lakini sio kuifanya Majimaji itoke huko iliko iende sehemu nyingine. Kingine iko ndo kikubwa zaidi, Songea tunaishi kwa mazoea sana. Sasa hivi inabidi huu mpira waje watu wengine waje wauongoze, especially klabu yetu ya Majimaji. Kuna yani viongozi kila siku wanazunguka wale wale. Leo unamkuta huyu ndo alikuwa mwenyekiti wa chama wa Majimaji miaka 5 au miaka 10 ya nyuma, anarudi yule yule tena. Lakini wako vijana wengi tu ambao wanaweza kuongoza hii klabu ya Majimaji ikatoka hapa ilipo ikaenda sehemu nyingine. Kwa sababu mimi ninavyokuambia sasa hivi hii klabu ya Majimaji, niseme tu kweli, mpaka sasa hivi inafikia hapa, kama nilivyosema mwanzo, inategemea misaada mikononi, mifukoni mwa watu, ikiwemo mkuu wa wilaya, sijui wapi. Sasa inapofikia klabu inataka sasa iende ka survive, ndio hiyo inapitisha bakuli iende huku iende huku. Sasa viongozi waliopo bodi ya klabu ya Majimaji ambao wapo, wengi wao hawaaminiki. Na niseme tu kweli, wengi wao hawaaminiki. Kile ambacho kitapatikana kidogo, kile kile kidogo kwa matumizi ya klabu ya Majimaji akifiki kile ambacho kimetoka, na watu wanajua. Sasa mimi nadhani tu wapatikane wa viongozi wengine ambao watakuja kuwa waaminifu na waadilifu ili kuitoa klabu ya Majimaji kuliko chini iende huko juu.
Asante.
Ndio.
Kilio, kilio, kilio sana, wakati mwingine machozi haitoki tena. Kilio cha samaki hakina machozi, machozi imebaki majini. Kilio cha samaki hakina machozi, machozi imebaki majini. Kilio.
Dr. Remmy Ongala alipoimba wimbo huo wa kilio cha samaki machozi yamekwenda na maji, niliinamisha kichwa kuomba dua kwa marehemu Lawrence Gama. Ama kweli tenda wema nenda zako. Hivi ni kweli viongozi waliopo sasa hawana uwezo wa kurudisha furaha kwa wanaruvuma? Mkuu wa mkoa, wabunge, taasisi binafsi, makampuni na wafadhili, mpo wapi? Machozi ya wanalizombe yabaki kwenye nyuso za wanaruvuma. Sizonje, hii ndiyo nyumba yetu, japo ina milango, lakini wameamua kupita madirishani na kukaribisha Sizonje nyumbani kwetu, tulipoficha mundu ya kupondea wezi. Wezi wa mila na utamaduni wetu wanataka kutuletea zao kwa kigezo cha eti wameziboresha zile za mababu zetu. Tuzikatae, maana wanataka zao ziwe bora kuliko za kwetu. Nashika bakuli langu la mtori, nyama zinaonekana hadharani. Hii ndiyo Ruvuma. Kwa heri mkuu wa kaya, narejea kilingeni kwangu ili kuandaa ngoma ya kucheza mkoa mwingine. Mungu akipenda, jina lako na langu yatasomwa na vitukuu wa vijukuu vyetu, siku ambapo miili yetu haitakuwepo tena kwenye uso wa dunia hii.
Chetu ni chetu, tukithamini.
Hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.